Katika kuhakikisha hali ya mazingira ya shughuli za kijamii wilayani Sumbawanga yanafanyika kwa ufasaha, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile leo ametembelea katika makazi ya vijana wa Kisabato wanaosambaza nakala mbalimbali za kanisa hilo ili kujionea hali halisi ya mazingira yao. Akitembelea katika maeneo hayo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga hakulizishwa na alichokiona maeneo hayo, amesema.
Hapa mimi nimeelekeza pafungwe mpaka watakapoweka mazingira yao sawa. Hawa watu warudi makwao wote. Wote warudi makwao leo. Alafu taratibu za kisheria zifuatwe kuhusiana na hawa watu walioleta hapa. Huwezi ukawachukua watu wazima hawa, wengine watoto, unawachukua kutoka huko unakuja kuwatumikisha kuuza vitabu, alafu unasema kwamba wanaeneza neno la Mungu. Sasa nikajiuliza, mtoto wa miaka 18, miaka 20 anawezaje kufundisha masuala ya ndoa? Mtoto kajipodoa vizuri na nywele imesimama, anakuja kwako sasa ndio afika na gonga ngongongo, brother, nimekuja kufundisha kuhusiana na ndoa. Hatari hii dunia na mambo hii. Nyumba ni nzuri, lakini mazingira wanaolala watu sio mazuri. Kwa hiyo waboreshe hiyo nani, waweke vitanda, waweke magodoro mazuri, waweke neti, sawa.
Kwa nyakati tofauti tofauti, afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Sumbawanga Frank Mateni anasema
Tulifanya nao jana hawana usajili.
Yeah.
Na pia mazingira tuliwaambia sio ya kiutu, kwa maana godoro liko chini halina shuka, neti imegongelewa ukutani.
Hawana shuka, hawana nini, hawa watakufa
Yaani
Wanalala hivi hivi bila kujifunika kweli.
pneumonia tu hawa.
binadamu ana utu.
Kweli kabisa.
Ana utu. Na hayo ndio tukasema sisi tunayasimamia. Ndio maana hadi tunadili na wazee, tunadili na watu wenye ulemavu ili waishi maisha ya kiutu. Sasa hapa kambi hii kwa kweli huo utu haupo. Yaani wanaishi kama wanyama, ule utu wa kibinadamu haupo. Na tuliwaambia waboreshe, na kambi inayotakiwa kuja nyingine basi watu consult, tuweze kuwashauri.
wakishuhudia na wakizungumza wazi mbele ya mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, moja ya vijana ambao wanasambaza nakala hizo wanasema.
Sasa mazingira haya hapa na nyumbani kwenu ni yapi sahihi?
Mazingira ya nyumbani na ya hapa kwa kweli nyumbani ni sahihi ukilinganisha na hapa.
Sasa hapa unafanya nini brother?
Kwa kazi ambayo nafanya hapa, nafikiri najifunza mengi. Ndiyo, kwa mazingira yenyewe pia najifunza namna ya kuishi, niishije vizuri.
Ugumu wa maisha na nini?
Ndiyo, najifunza kupitia nyakati mbalimbali ngumu na nzuri pia.
Sasa wewe sasa hivi sio wakati wa kuvuna kule Matai.
Msimu ni wakati wa kuvuna kweli.
Sasa kwa nini unawategea wazazi kuvuna wewe unakuja kukaa?
Huko kwa ajili ya kazi ambayo nimejia ya usambazaji wa nakala hizi.
Chakula, kuhusiana na chakula, kama nimeoza, tunakeana na nili michango. Na maana inawezekana kwa siku ukatoa heza 2000 kama viongozi walivyopanga, wapo viongozi wa chakula. Na maana viongozi wa chakula ndo wanapanga kwamba leo tutachanga shilingi 2000 mbili. Na maana kama ninayo 2000 nitatoa 2000 ndo chakula kinaenda kununuliwa.
Kama hauna inakula kwako.
Hiyo hapo inakuwa ni jukumu langu kutoa nanili mchango wa chakula.